Katika maisha ya kijamii.
Mkuu wa Wilaya ya Dodoma Jabir Shekimweri amewataka wananchi kuzingatia sheria katika matumizi ya mitandao ya kijamii ili kuepuka taarifa zao kudukuliwa. Shekimweri ameyasema hayo leo wakati akizungumza na viongozi wanawake kutoka mikoa mitatu ya Dodoma, Tabora na Singida alipokuwa akifungua mafunzo ya siku moja ya kuwajengea uwezo wa kulinda na kutunza taarifa zao za mitandaoni yaliyoandaliwa na shirika la TAMCODE, Yoge na Paradigm Initiative mkoani Dodoma leo.
Lakini pia msisahau iko sheria ya makosa ya mtandao ambayo imepitishwa mwezi Aprili mwaka 2015. Nafahamu pia uwepo wa TCRA na mamlaka zingine za serikali ikiwepo IGA na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo niendelee kusisitiza kwamba tujiconduct katika matumizi ya mitandao tukizingatia ya kwamba na katika maisha yetu binafsi ya kwamba tunabanwa na sheria mbalimbali ili kusudi umoja, mshikamano, tengamano, staha za watu ziweze kutunzwa na kuzingatiwa. Lakini pia ulinzi wa taarifa binafsi za watu uweze kuzingatiwa. Sasa nafahamu watu tunatumia mitandao mingi ya kijamii, mitandao mikubwa mikubwa kama Twitter, Instagram, Jamii Forums, Facebook, tunatumia pia barua pepe, tunatumia WhatsApp. Watu wengi siku hizi wana blogs na kadhalika. Kwa hiyo yote huku niombe kusisitiza pamoja na wavuti mbalimbali mazingatio ya sheria ili kusudi ujilinde mwenyewe mtumiaji kuwa salama, lakini pia kuwalinda na wengine.
Mheshimiwa, tuko pia
Na hapa ni wawakilishi wa mashirika hayo wakizungumza zaidi kuhusu mafunzo hayo.
kwa hiyo taasisi ya Youth Environmental Justice and Gender Equality pamoja na Tanzania Media for Community Development pamoja na Paradigm Initiative tuligundua kwamba ipo gap katika uelewa wa wanasiasa kuhusiana na masuala ya ulinzi wa taarifa pamoja na usalama wa kimtandao. Hivyo tukaona ili tuweze kuongeza na nafasi, tuongeze idadi ya wanawake pamoja na vijana katika nafasi za uongozi, tukaona tuanze rasmi mafunzo maalum ya ulinzi wa taarifa na usalama wa kimtandao. Kwa hiyo uwepo wetu hapa Dodoma ni mwendelezo wa mradi huu wa uongozi ambao tulianza rasmi pale Morogoro mwezi April 2024. Pale tulikuwa na madiwani, viongozi wa vyama vya siasa mbalimbali pamoja na vyombo vya habari kutoka Dar es Salaam, Pwani pamoja na Morogoro. Kwa hiyo hii ni safari yetu ya pili ya kanda ya kati, na tunatarajia Mungu atakapotujalia uzima na afya tutaweza kuendelea na huu mzunguko kwa ajili ya nchi nzima.
Ningependa nyinyi kwa mafunzo ambayo mtapata leo, the skills that you will get, usijiekee mwenyewe. Labda umefunzwa kutengeneza strong password, for example. Eleza wengine as much as possible so that to educate society and especially, so unaona vile nimesema women are more likely to get attacked and to go through things such as online harassment and cyberbullying 27 times more than men. So let us also educate our women, our girls, human rights defenders, journalists, ili wakue safe.
Ni muhimu na yamekuja kwa wakati mwafaka, na tunaamini sasa watakapotoka hapo watakuwa na ujasiri wa kuweza kujua namna ya kuenenda mtandaoni, kuweza kukabiliana na mashambulizi hayo na kutotetereka na kutunza afya yao ya akili, kwa sababu mtu anaposhambuliwa sana mtandaoni inaweza ikaathiri afya ya akili na kumfanya mtu awe na msongo wa mawazo. Kwa hiyo tunaamini kabisa mafunzo yamekuja wakati mwafaka kabisa na yatakuwa ya msaada mkubwa, yatawawezesha wao kwanza kutumia mitandao kwa uzuri, kunadi sera zao, kunadi kazi zao na kunadi mafanikio yao ya kazi wanazozifanya kwenye jamii na kuwashawishi wapiga kura ili waweze kuona kwamba wao wangefaa kuongoza katika kipindi kingine.
Tuna imani na DC. DC kweli.
Kutoka Dodoma, mimi ni Fadhili Akida, Daily News Digital.
DC kweli. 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 Kweli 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 DC.